Nataka niweze kuwasalimia kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na pia niwakaribishe kwenye somo la siku ya leo, somo ambalo limetokelezea baada ya kutembelewa na wageni ambao walikuwa na maswali ambayo yamebidi tuweze kutumia unabii wa Biblia ili tuweze kupata jawabu. Swali ambalo limekuwa linahusiana na Sabato. Maana wakati mwingi ninapofundisha napata ya kwamba kumbe ninafundisha watu ya kwamba Sabato ya Mungu ilibadilishwa na itawaadhiri wale ambao bado wanafuata ile ambayo iliyobadilishwa. Sasa kuna wale ambao wametutembelea wakauliza, hivi wale ambao wanafanya ibada yao Jumapili wamekosea? Nikasema ya kwamba wanakosea, lakini ili niweze kusema wanakosea na nini, imebidi niweze kuanzia bali ili niweze kufika kwenye jawabu. Maana Biblia itajibu swali hilo na itajibu vizuri bila upendeleo. Hapa kuna picha kadhaa wa kadhaa ambazo tumeweka, ambazo picha hizi zitatusaidia kujua shida ya ibada ya Jumapili ama makosa yake na chibuko lake ni wapi na kwa nini ilichibuka. Sasa ninataka niweze kuwakaribisha. Tuko hapa na wote ambao walikuwa wanauliza maswali, tuko na msomaji na tutatumia vitabu kwa ajili ya ushahidi ambao tutakuwa tunawakilisha mbele yenu. Nawapenda sana, ndio maana nikasema ya kwamba sitafundisha kichini chini ama tukiwa peke yetu. Ndio tukasema wacha tuweke iwe live, ndio watu wengi waweze kufuatilia. Natumai ya kwamba kila mmoja atafuatilia vizuri kwa utaratibu, na kama kuna mahali nakosea, pia mimi ni mwanadamu ambaye ninafaa kurekebishwa. Kama kuna mahali nitakosea, ninakubali kurekebishwa, lakini kunirekebisha kwa hoja. Na katika mambo ya Mungu hakuna mtu anaruhusiwa kuweka akili zake. Mambo ya Mungu yanajitegemea. Kwa hivyo tutumie maandiko ili tuweze kusema ukweli wa Mungu. Tutakapoigiza akili zetu kwenye mambo ya Mungu, basi tutakuwa tumepotoka na tunakuwa tumekosea. Kitabu cha kwanza tutakachokisoma kinaitwa Isaya. Isaya 46 mstari wa 9 na mstari wake wa 10. 46 9 na mstari wake wa 10. Hapo ndipo tunaanzia safari yetu ili tuweze kuingia kwenye picha kama hizi ambazo tumeweka. Hebu soma.
Inasema hivi katika 46:9 na 10.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Ehe. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine.
maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado.
Mimi ni Mungu. Ndio. Ehe. Ehe. Unaona, Mungu tabia yake anasema tukumbuke mambo ya zamani za kale, kwa sababu yeye ni Mungu. Na yeye ni Mungu wa kweli. Kwa sababu gani? Anatangaza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo Mungu wa kweli anajua ni nini kitakachofanyika kesho. Mungu wa kweli anajua ni nini kitakachofanyika miaka 100 itakayokuja. Kwa hivyo tunaposoma maandiko, tunasoma maandiko ya Mungu ambaye anazungumza yasiyotimia, anazungumzia ambaye hayajatimia, na wakati itakapotimia basi watu wataamini Mungu alikuwa amesema. Sasa Mungu ametumia manabii, ametumia manabii. Kwa hivyo kama kuna jambo ambao shetani amepanga kulifanya, halitafanyika kabla hatujajua, kwa sababu Mungu anajua hata shetani kile anachofikiria, lakini shetani hawezi kujua kile Mungu anafikiria. Lazima ieleweke hivyo. Hakuna jambo shetani anakusudia kulifanya ambalo atalifanya Mungu kama hajui. Na ndiyo Mungu anasema hivi katika Amosi 3 mstari wa 7. Mungu anasema hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Soma hiyo.
Inasema hivi, hakika Bwana Mungu
Aha. Hakika Bwana Mungu
hatafanya neno lolote
hatafanya neno lolote.
bila kuwafunulia watumishi wake manabii.
Basi hapa Mungu anawafunulia watumishi wake manabii.
Kwa hivyo Mungu ana manabii ambaye anawafunulia siri yake. Kwa hivyo Biblia ni kitabu cha manabii. Biblia ni kitabu ambacho tunasoma cha nabii fulani, nabii fulani, nabii fulani. Na ndio tunasema nabii Isaya alitabiri ya kwamba kuna mwanamke bikira atakayechukua mimba, na kweli mwanamke alichukua mimba aliyekuwa Mariamu, na huyu Mariamu alikuwa ametabiriwa na nabii Isaya. Kwa hivyo Mungu anatabiri kwanza kupitia kwa manabii na utimilifu wake tunauona. Inawezekana ukose kuuona kwenye Biblia, lakini ukauona kwenye matukio ambaye yanatukia ya ulimwengu, ama historia itaelezea wazi ya kwamba yaliyotabiriwa na Mungu kupitia kwa manabii yametimia. Sasa wakati Mungu anapozungumza na manabii ama wakati anapoongea na manabii, ameongea nao kwa njia mbili. Njia hizi mbili ni gani na gani? Hosea 12:10. Hosea 12:10, Mungu anasema na manabii kupitia kwa maono. Mungu anasema na manabii kupitia kwa ndoto, lakini anatumia njia gani? Soma tena.
Tena nimenena na hao manabii,
Tena Mungu amenena na hao manabii,
nami nimeongeza maono,
na Mungu anasema ametumia maono,
na kwa utumishi wa manabii
na kwa utumishi wa manabii Mungu ametumia mifano.
nimetumia mifano.
Sasa hapa ndipo wasomi wengi wa Biblia wamejikwaa. Wasomi wengi wa Biblia wamekosa kuelewa mifano ambaye Mungu ametumia. Maana Mungu alipokuwa anazungumza na manabii ametumia mifano. Wakati manabii walipokuwa wanalala, Mungu alikuwa analeta ndoto na maono na anatumia mifano. Kwa hivyo kuna maandiko mengi ndani ya Biblia Mungu ametumia mifano, na mifano hiyo ni injili inayookoa, lakini kwa mifano. Sasa kwa sababu ni mifano, ni watu gani ambao wataelewa mifano hiyo? Nisaidie Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10. Lazima watu wataongozwa na Roho aliyetumia manabii kuandika ili waweze kuelewa mifano ambaye Mungu alitumia. Hebu soma.
Inasema hivi katika Wakorintho wa kwanza 2:10, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
Unasemaje? Ametufunulia sisi kwa Roho.
maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu.
Ndio. Biblia, Roho Mtakatifu ndiye aliyetumika kuandika Biblia. Sasa huyo Roho Mtakatifu bado ndiye anayetufunulia kuelewa Biblia. Bila Roho Mtakatifu hautaelewa Biblia. Ndio naona kuna watu wana Biblia lakini hawaelewi. Kwa mfano ndugu zetu Waislamu. Waislamu ni wasomi wa Biblia. Inawezekana wamesoma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, lakini hawaelewi. Wakipata mahali Yesu ni simba wa Yuda, wanasema akipatwa na Masai atauawa. Kwa maana wao wanajua tu ni simba hii ya msituni. Wakisikia Yesu ni mkate wa uzima, wanasema akipatwa na mtu na mtu ako na chai atamkula pamoja na chai. Kwa sababu yeye anajua tu ni mkate ule wa dukani tu. Lakini wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu wanajua wakati Yesu ni simba wa Yuda maana yake ni nini, wakati Yesu ni mkate wa uzima maana yake ni nini. Nataka nisemeje ya kwamba wanaoongozwa na Roho wa Mungu wanaelewa Biblia, hata mifano ambaye Mungu ametumia kuongea na manabii wanaelewa maana yake maalum. Na nataka niseme hivi ya kwamba tukitaka kujua ukweli wa Biblia na tuweze kuwa tayari, maana tunasafiri kwenye barabara imejaa giza. Shetani kazi yake ni kutuwekea giza katika safari yetu ya kuelekea mbinguni, lakini Mungu anasema hata kama shetani ataweka giza, lazima Mungu atatupea kitu ya kumilika ndio tufike salama. Ni nini hiyo? Wa Petero wa pili 1 mstari wa 20 ama mstari wa 19 ni ya kwamba Mungu ametupea torch ama ametupea taa ama ametupea mwenge wa kumilika safari yetu tusije tukajikwaa. Kama kuna mashimo barabarani tutayaona, kwa sababu Mungu ametupea, tutamilikia na nini? Petero wa pili 1:19 hadi 21. Soma hiyo.
Inasema hivi, nasi tuna lile neno la unabii
Nasemaje? Sisi sasa tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
kama mwafanya mpaka na. Kwa hivyo hapa Biblia inasema sisi tuna lile neno la unabii. Neno hili la unabii imara zaidi Ambalo tukiliangalia kama taa. Kwa hivyo unabii ni taa ya kutumilikia mahali ambapo tunaenda. Kama kuna giza hatutaaguka. Yale mashimo yote tumechibiwa hatutaaguka, maana Mungu ametupea unabii ambao unashikilia kama taa ya kutumilikia. Lakini unabii huo ambaye Mungu ameunena na manabii wake, amekataza watu kutafsiri vile wanavyotaka wao. Soma 21 hapo hapo ama 20.
21 Inasema hivi, mkijua neno hili kwanza,
Mkijua neno hili kwanza,
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
hakuna maandiko
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Kwa hivyo hiyo andiko imefunga kila mtu asitumie Biblia kutafsiri mwenyewe. Biblia haitafsiriwi na mtu, Biblia inajitafsiri yenyewe. Kwa hivyo unabii ulio ndani ya Biblia utajitafsiri mwenyewe, lakini tutakapoachilia Biblia watu watafsiri vile wanavyotaka wao, watu watachanganyikiwa, kwa sababu Mungu ametumia mifano. Kwa mfano hapa kuna mwanamke ambaye ako na kikombe na amekalia mnyama mwekundu. Sasa nikitaka kutafsiri tu na akili zangu, ninaweza nikasema lolote kuhusu mwanamke huyu. Na Mungu yeye wakati alipoonyesha manabii wake mwanamke huyu pamoja na mnyama huyu ni mfano tu, lakini kuna kile anataka aelezee. Kwa hivyo tutakapokuwa wenye kutumia maandiko ya Biblia kutafsiri unabii, hatutajikwaa, tutaelewa. Sasa ninataka niweze kuuliza ni wapi tunaweza, maana Biblia kuna manabii wengi, kuna Ezekieli, kuna Isaya, kuna wengi tu maana ametumia kuandika Biblia. Lakini wakati Yesu alikuja, lazima atuambie wapi tunaweza tukaenda tukapata ujumbe wa wakati. Nabii yupi ambaye amefunuliwa ujumbe wa wakati wetu? Nisaidie Mathayo 24 mstari wake wa 15 na anzia 14. Hapo ndipo Yesu atatuambia ni wapi tutaenda ndio tuweze kuelewa ukweli ambao tunautafuta kwenye vitabu za manabii. Soma andiko.
Inasema hivi, Tena habari njema ya ufalme
Anzia 14. Habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwengu wote
itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Unaona hapa tunaambiwa lazima habari njema itahubiriwa kwenye mataifa yote iwe ushuhuda. Sio lazima uamini, lakini usikie iwe ushuhuda, nao mwisho ndipo utakapofika. Teremka chini.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
Hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli,
lile lililonenwa na nabii Danieli. Tumeshapata nabii ambaye Yesu ametutuma kusoma kwake, anasema lile linalonenwa
limesimama katika patakatifu,
limesimama katika patakatifu.
Asomaye na afahamu.
Sasa kumbe Yesu anasema watakaosoma kitabu cha Danieli watafahamu, lakini leo kuna watu wanasema hawafahamu. Kwa nini haufahamu wakati Yesu? Sasa wewe ndiye una shida ama ni Biblia ina shida? Ni ya kwamba wewe ndiye una shida, maana Yesu anasema tutafahamu, na wewe unaambia watu ya kwamba kitabu hiki ni kizito, hatutaelewa, tutaelewa tukifika mbinguni. Wewe ndiye muongo, maana Mungu hawezi akatuandikia kitabu kizito na akatuachia. Kama kingekuwa ni kizito, anajua hatujui na hatuwezi kujua, angebaki nacho mbinguni, tukifika huko ndiye atatufunulia. Lakini maadamu alituachia, ina maana ya kwamba anajua ya kwamba Roho wake Mtakatifu atafanya tuelewe na tujue. Kwa hivyo kama haujajua kitabu cha Danieli, nyenyekea wakufundishe ili na wewe uweze kuwafundisha wengine. Sasa kwa sababu Danieli ndiye tumeweza kutumiwa kuambiwa twende kwake, hatutaenda Danieli 2, tutaenda Danieli 1. Tujue Danieli 1 ni nini kiko pale. Soma hapo Danieli 1:1.
Inasema hivi,
Inasemaje? Na ukumbuke tunatafuta siku ya Sabato ilibadilishwa ikawa Jumapili na nani, na ni kusudi gani lilifanya abadilishe. Unajua watu wanaona tu siku, hawajui ya kwamba hiyo siku shetani ndiye anakalia hapo. Soma andiko.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoakimu.
Sasa hapa unasikia mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoakimu mfalme wa Yuda,
mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
Hapa ningetaka kujua Biblia ya Kikuyu inasemaje. Danieli 1:1. Hebu soma hiyo Biblia ya Kikuyu nisikie.
Atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehoiakimu aathamakaga-rĩ, bũrũri wa Juda, o mwaka wa gatatũ wa gũthamaka kũu gwake-rĩ, Nebukadinezaru mũthamaki nĩokire akĩrigicĩria Jerusalemu nĩguo arĩtunyane. Nake Jehoiakimu mũthamaki wa Juda akĩmũneana moko-inĩ make hamwe na indo imwe thĩinĩ wa iria ciarutagwo wĩra nacio nyũmba-inĩ ya Ngai.
Aha, kwa hiyo sasa tumepata statement kamili ya kwamba kumbe hapa historia ambayo tunapewa ni ya kwamba kulikuwa na Jerusalem ambaye mfalme Nebukadneza alienda akaisuguka na akaichukua mateka. Kwa hivyo tunapewa, na tunapozungumza Jerusalem, Biblia inazungumza Jerusalem kama binti Sayuni ama kanisa la Mungu. Unaposikia binti Sayuni ni kanisa la Mungu. Kwa hivyo waliokuwa wanapeperusha bendera ya watu wa Mungu ni Yerusalemu hiyo. Wayahudi walikuwa ni watu wa Mungu hasa, hakukuwa na wengine. Lakini baada ya wao kukua wagaidi, wanaletewa manabii, badala ya kusikiliza wanawatukana na kuwaudhi. Sasa Mungu aliwaachilia Nebukadneza akawachukua mateka akawapeleka Babeli. Kwa hivyo wakati Danieli 1:1 anatupea kisa cha wana wa Israeli kuchukuliwa mateka kuletwa wakati wanapoletwa Babeli. Kwa hivyo tunafuata kanisa la Mungu likiwa Babeli, likiwa mateka. Na ukumbuke mzee wa imani alikuwa ameambiwa zamani, watu wako watapelekwa katika nchi isiyo yao, watakuwa mateka. Kwa hivyo wamechukuliwa na Nebukadneza, wameletwa Babeli, sasa ni mateka. Sasa tuko Babeli sasa na tuko na wana wa Israeli ambao wamechukuliwa Babeli. Sasa tunataka tujue ni nini kitakachojiri, maana huyu mwenye kuwachukua mateka, huyu Nebukadneza ambaye amewachukua mateka, kwanza ni kafiri, ni mpagani, hana dini, hajui Mungu, lakini Mungu amempea ufalme na hajui. Kwa hivyo yeye ndiye superpower, yeye ndiye mwenye nguvu duniani, yeye ndiye mwenye nguvu ya kivita. Kwa hivyo ndiye amewachukua mateka. Sasa kuwafikisha mateka, naomba unisaidie Danieli hiyo hiyo 1 mstari wake wa 5 inasema nini?
Inasema hivi katika 1:5, kitabu ni cha Danieli. Huyo mfalme akawaagiza posho ya chakula.
Hapa hebu anzia 2, 3, 3.
3 inasema hivi. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli.
Wameshakuja, wao ni mateka, wako Babeli. Sasa kuna mtu ambaye ni mpikaji, yeye anapika kwa nyumba ya mfalme. Sasa ametumwa aende kwa lile kundi la wale walichukuliwa mateka watu wa Mungu, achukue vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, alafu wafanyeje?
Wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
ndio, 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 Ndio.
Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula.
Haya, huyu mfalme aliwaagizia posho, yaani kile ambaye mfalme anayekula, wao wakaamrishwa wakule hivyo. Lakini mfalme huyu hamjui Mungu, kwa hivyo hata sheria ya Mungu ya afya hana. Ukiteremka chini utapata ya kwamba Daniel, Shadraka, Meshaki, Abednego hawakukubali kukula chakula aliyokuwa anakula Nebukadneza, maana ni chakula najisi. Nguruwe, bata, sungura, hizo vitu zote zilipoletwa kwenye meza, Danieli hakula, ambapo Wakristo wa leo wanakula. Sasa sijui wataingia biguni moja na Danieli ama wao wana biguni yao ya wala nguruwe. Unajua kuna biguni ya wala nguruwe. Ukiwa unakula nguruwe, biguni ya Danieli huwezi ingia, yenye Danieli ataingia. Hiyo ingiliwi na watu wakula nguruwe. Nguruwe, mtu mwenye anakula nguruwe ni kama mtu ananunua kifagio, akimaliza kufagia naye anapikia watoto ate wakule nacho ugali. Sasa kitu ambaye nataka niseme ni ya kwamba huyu Nebukadneza kwa sababu alikuwa hamjui Mungu na anakula vitu najisi, waliokuwa na msimamo wa ukweli wa Mungu ni vijana wanne, Shadraka, Meshaki na Abednego na Danieli. Kwa hivyo sasa tutaanza kuingia katika habari za hawa vijana wanne wakiwa Babeli.
Kumbuka wako Babeli, nchi ambayo haimjui Mungu, plus mfalme wa hiyo nchi. Na wao wamesema Mungu wetu ametukataza, hatuwezi kula hii. Kwa hivyo wakabaki wao ndio marafiki wa Mungu, ndio wanamsimamia Mungu katika nchi ya Babeli. Sasa Mungu kwa sababu alikuwa anataka Nebukadneza ajue ya kwamba ndiye aliyempa ufalme huo na ajue ya kwamba kuna Mungu wa mbinguni. Mungu alikuja kama vile anavyokuja mpaka wa leo. 33:14 Ayubu. Anakuja hivyo. Hata kuna watu wengi sana Mungu anawakujia lakini hawajui Mungu amewakujia. Kwa nini Mungu anakujaje? Soma tusikie.
33:14 kitabu ni cha Ayubu.
Ehe.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 33:14 inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Mungu kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
naam hata mara ya pili,
naam hata mara ya pili,
ajapokuwa mtu hajali,
ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku,
katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo
uajiliapo watu,
uajiliapo watu katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu.
Aha. Unaona, Mungu wakati watu wamelala usiku wa manane, Mungu anakuja lakini kwa njia ya ndoto. Kwa hivyo Nebukadneza hakujua Mungu wa mbinguni wala hakujua ufalme wake umetoka kwa Mungu huyo, lakini Mungu alimkujia Nebukadneza usiku wa manane akiwa amelala, akamletea ndoto ya kutisha. Tuende Danieli 2:1.
Kitabu ni cha Danieli 2:1.
Soma.
Biblia inasema hivi katika Danieli 2:1 inasema hivi: hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto,
Inasemaje? Ndiyo. Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, Ndiyo.
na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Hey. Na Ndiyo. Unaona, hii ndoto ni ndoto ya ajabu, maana ndoto imekuja na mwenye kuota akasahau. Anajua aliota, lakini hakumbuki aliotaje. Sasa kwa sababu yeye hajui Mungu, anategemea wachawi na waganga. Aliwaita wachawi na waganga wamweleze ndoto ambayo aliota na akasahau. Na kumbe nao wachawi hawajuagi kutafsiri ndoto yenye mtu alisahau. Wachawi wanajua kutafsiri ndoto yenye unawaambia uliota aje, ndio wakudanganye tafsiri. Na sasa tunaposema wachawi hao saa hii si wale wa kugogagoga tu nyungu nyungu. Wachawi ambaye tuko nao leo wako na makanisa makubwa na ni wachawi, wanajiita nabii na ni wachawi. Sasa hao ndio watu wanawakibiria, wanawaambia niliota ndoto. Ukimwambia vile ulivyoota anakudanganya tafsiri. Ukitaka kujua ni wachawi, waambie uliota na ukasahau, wakwambie uliotaje na tafsiri yake, ndio utajua ni wachawi. Lakini ukienda kanisani, wewe niliota, sijui nilikuwa nakibishwa, sijui nilifanya nini, anakudanganya tafsiri. Maana ni mchawi tu. Lakini wewe unaweza fikiria ni pastor ama ni nabii, lakini kwa mujibu wa Biblia ni mchawi. Hata Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya, anategemea wachawi. Kama angekuwa anategemea Mungu wa mbinguni, hata hii corona haingekuwa inamtisha, lakini kwa sababu anategemea wachawi, ndio unaona saa hii tumejaa na barakoa. Lakini kama angekuwa anategemea Mungu wa mbinguni, basi angekuwa anajua ni nini kinaendelea. Sasa tunakuja tunaingia sehemu ya pili sasa. Sehemu ya pili ni ya kwamba Nebukadneza kwa sababu aliwaita wachawi, wachawi ule mtihani uliwashinda. Wakasareda wakasema sisi hatujawahi kusikia. Ukisoma hiyo Danieli 2 unapoteremka, wanamwambia Nebukadneza, sisi hatujawahi kuona mtu ambaye ni mfalme anataka jambo kama hilo kwa wachawi. Sisi tunaambia kwa vile mtu aliota na tunamwambia tafsiri hiyo ndio tunajua, lakini kutuambia uliota na hujui, hiyo hatujawahi kusikia. Sasa kama unataka tafsiri, labda kwa miungu wasiokaa pamoja na wanadamu. Kwa hivyo wachawi wote wakasareda, wakasema hiyo tumeshindwa. Unajua kwa nini walishindwa? Kwa sababu ilikuwa ni ndoto ya Mungu, haiwezi kutafsiriwa na wachawi. Sasa Nebukadneza akajua kumbe nyinyi tumekaa na hiyo muda yote mumekuwa tu waganga wasiojua kitu.
Akatoa mwanajeshi mkubwa akasema waganga wote wa Babeli, wenye hekima wote wa Babeli wauawe wote. Jeshi zote zikafunguliwa, wakasemekana waganga wote wauawe. Wakati jeshi imefunguliwa, Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego pia wao walikuwa wauawe ndani ya waganga. Danieli akasema, kwa nini hasira hii? Nini mfalme ametoa hukumu ya kali namna hii? Mkubwa wa jeshi akasema aliota doto na akasahau, na anataka mwenye atamwambia doto na tafsiri. Danieli akasema nipeleke kwa mfalme. Sasa hapa kuna waganga na kuna mtumishi wa Mungu Danieli ameenda mbele ya mfalme, lakini mfalme kwa sababu pengine ya muonekano wa nje wa Danieli hangetabua Danieli anaweza. Na akasema utaweza? Akasema kama utanipea muda mfalme, nitakupea ndoto yako. Akampea siku moja, akamwambia siku moja tumekupea. Danieli akaenda akachukua wenzake watatu. Kwa hivyo wakapiga magoti wakaomba Mungu wa mbinguni, na kumbe ndoto ile ilikuwa ni ya Mungu wa mbinguni. Na sasa Mungu wa mbinguni akaileta ndoto yote ndani ya Danieli. Unaweza ukaona kama ni ndoto, lakini si ndoto tu, ni ujumbe ambao unaokoa watu siku ya leo. Kwa nini? Nisaidie hiyo Danieli 2:28. Ndio utajua si ndoto, ni ujumbe ambao tunahitajika kujua.
Inasema hivi
Soma.
lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri,
Yuko Mungu mbinguni anayefunua siri.
naye amjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Unaona, amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Kwa hivyo hiyo si ndoto tu kama ndoto zingine za Abunuwasi. Hiyo ni ndoto ambayo ina historia ya mpaka Yesu arudi. Kwa hivyo Mkristo gani ambaye hatapitia kwenye ndoto hii ndio ajue vile siku za mwisho kutakavyoenda? Sasa tunaingia moja kwa moja kwenye ndoto sasa. Utakaposoma kwenye wakati wako Danieli 2 umalizie, utapata ya kwamba aliota sanamu kubwa kama hii. Aliota sanamu kubwa namna hii. Sanamu hiyo kubwa ilikuwa na kichwa cha dhahabu, kifua yake kilikuwa ni kifua cha fedha, tumbo ilikuwa ni chuma. Tumbo ilikuwa kichwa ilikuwa ni dhahabu, alafu fedha, alafu shaba, alafu miguu ni chuma. Hapa kwenye nyayo za miguu, hapa kwenye vidole palikuwa chuma na udongo. Kumbuka ni hivyo, uangalie sana kichwa dhahabu. Utakaposoma Biblia hapo chini utaona kichwa kilikuwa dhahabu, mikono ilikuwa fedha, tumbo ilikuwa shaba, miguu ilikuwa chuma, nyayo za miguu zilikuwa chuma na udongo. Anasema na akaangalia, akaona jiwe linatoka mlimani, likaja likateremka likagonga sanamu hapa kwenye nyayo za miguu. Lilipogonga hapa hili jiwe lilifanya sanamu hii kwisha na haikuonekana mahali imeenda. Kwa hivyo jiwe hili ambayo linaitwa the earth, jiwe hili lilikuja likaigonga sanamu hii hapa. Halikuogea hapa kichwa, halikuogea kifua, halikuogea tumbo, halikuogea hapa, liligongea hapa chini. Lilipogonga hapa chini lilimaliza hizi zote na jiwe likajaa dunia. Sasa Mungu akasema tulipokuwa tunaanza tusitafsiri vile tunavyotaka, tuachie Biblia itafsiri vile ambavyo Mungu alisema. Hebu soma sasa Danieli 2:36.
Inasema hivi katika 2:36, kitabu ni cha Danieli. Biblia inasema hii ndiyo ile ndoto, nasi tutahubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
Hii ndiyo ile ndoto.
Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu,
Wewe mfalme, wewe mfalme wa wafalme. Ndio. Ndio. Na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, ndio.
wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mikononi mwako, naye amekumilikisha juu ya dhahabu, naye amekumilikisha juu ya hao wote, wewe u kichwa kile cha dhahabu.
Ndio. Kumbe kichwa cha dhahabu ni Nebukadneza na utawala wake. Kwa hivyo wewe unaweza ona sanamu, kumbe ni historia ya dunia. Kwa hivyo mwenye anajua history na mwenye amesoma na ndoto ya Nebukadneza wanakubaliana namna hii.
History inasema wakati Nebukadneza anapoenda kuchukua Jerusalem mateka, yeye ndiye superpower na utawala ambao unatawala unaitwa Babeli, Babylon. Sasa wale ambao wanasoma history, Babylon ilipoanguka wakati kijana wa Nebukadneza alipoenda kunywa pombe na nyumba za na vikombe vilivyotolewa kwa nyumba ya Mungu, ndiye akaona majina imeandika Pete, Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na akaambiwa utawala wako umegawanyika na umeisha, wamepewa Wamedi na Wajemi. Kwa hivyo kifua hiki ni Wamedi na Wajemi, Medo-Persia. Alafu hapa tubo, wakati Wamedi na Wajemi wanatawala, wakati akina Dario anatawala, mwenye alikuja akatawala baada ya Dario kuanguka anaitwa Alexander Mkuu ama Alexander the Great, ambaye anatawala utawala unaitwa Wayunani ama Greek Empire. Wakati Greek ilipoanguka, hapa ndipo Yesu anazaliwa, ambapo palikuwa panatawaliwa na watu ambao walikuwa wanaitwa Makaisari. Makaisari inaitwa Rome, Roman Empire. Sasa Roman Empire akasema ni miguu ambayo inasimamia Roma, lakini akasema hapa chini. Hebu nipe Danieli 2:44.
Inasema katika 2:44, kitabu ni cha Danieli.
Ehe.
Na katika siku za wafalme hao,
Na katika siku, hebu anzia 40.
40 inasema hivi: na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda.
Ehe. Na ufalme wa nne Ehe. Ndio. Kumbe chuma hapa miguu ni ufalme wa nne. Tunaanzia Babeli, Medo-Persia, Wayunani, Rome. Kwa hivyo hii ni Rome. Nebukadneza alionyeshwa Rome. Ni utawala unaofananishwa na chuma. Aha, tupe habari yake.
Na kama chuma isetavyo, vitu hivi vyote ndivyo watakavyovunja vunja na kuseta.
Ndio. Ndio.
Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika.
Ndio. Aha. Simama. Kumbe Roma itagawanyika. Daniel anasema kama vile ulivyoona hiyo chuma ni utawala wa Kirumi, baadaye utawala huo utagawanyika. Hapa kwenye nyayo, ukiangalia kwenye nyayo hapa kuna vidole 10. 1 2 3, so hizi ni vidole 10. Kwa hivyo Roma itagawanyika mataifa 10. Lakini tutakapokuja kwenye Danieli, hiyo uache swali hapo, maana Danieli atatuelezea habari hapa vizuri. Anasema hizi ni taifa 10 zitagawanyika katika Roma, ambazo tunasema zimeandikwa hapa lakini ziko hazionekani vizuri. Kuna akina Italy, akina France, akina nani. Na sasa hapa kuna ingine inaitwa Heruli, Fados na Ostrogoth, ambazo kwa sasa tukiangalia kwenye mapu ya dunia haziko. Daniel atatuambia zilienda wapi. Zile zimebaki ni 7, ndio tunaita G7 saa hii. Kwa hivyo hapa tunapokuja hapa tunasema hii inaitwa Ulaya ama Europa, na inaitwa Ulaya iliyogawanyika. Mataifa 7 yenye nguvu duniani. Yalikuwa 10, lakini matatu yaling'olewa yakabaki 7, ndio tunaita G7. Na wakati G7 itakuwa hapa inatawala ama Ulaya inatawala, ndio jiwe litakuja ligoge wakati Ulaya ndio inatawala. Na jiwe hili ndio tunafananishwa na Yesu. Yesu anaitwa jiwe kuu la pembeni. Sasa huyu ni Yesu atakuja, na Yesu atakuja wakati Ulaya imegawanyika. Kwa hivyo saa hii tukisema ni siku ya mwisho, ndoto ya Nebukadneza inatuambia ukweli kabisa, ni siku za mwisho. Ni Yesu tunamgoja hapa. Na ndio hapa unaona sasa pameanza kuja sijui corona, sijui vitu gani hapa. Hapa hakuna amani tutapata hapa. Hapa tutapata tu mambo tu ya shetani tu, ya kuandaa watu kwa sababu ni mwisho wa dunia. Sasa kwa sababu hapa tumemalizia mahali ambapo tutaelewa huyu alikuwa mfalme kafiri. Alikuwa mfalme ambaye ni mpagani, na Mungu amemwambia habari kama hizi. Sasa tunakuja kwa Danieli sasa. Danieli mwenyewe ndio huyu hapa. Hii ni Danieli 7 somo. Sasa Danieli yeye ako na maswali ya hapa. Anaangalia, anaona kile kinaendelea na shida, kwani inaendaje? Sasa Mungu anakuja kumjibu ndoto hii. Anakuja kumuelezea sasa kwa upana.
Soma Danieli 7:1.
Inasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Ehe. Ndiyo. Danieli aliona ndoto Ndiyo.
Basi akaandika ndoto,
Basi akaandika ndoto,
akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Akasemaje?
Danieli akanena akisema,
Danieli akanena akisema,
naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama,
niliona katika maono yangu wakati wa usiku na tazama.
hizo pepo nne za mbinguni zilizovuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Sasa Danieli hajaona sanamu, anasema wakati amelala anaona pepo nne za mbinguni zinafuma juu ya bahari kubwa. Kuna bahari chini na kuna pepo zinafuma. Alafu
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
wote Sasa Danieli anasema wakati pepo zilipofuma aliona wanyama wanne wanatoka baharini. Tutakapokuwa tunaendelea na andiko lile, anasema wa kwanza alikuwa kama simba na ana mabawa ya tai. Sasa wewe ndio ujue huu ni ujumbe wa Mungu unayeokoa. Kama vile Mungu alisema anaongea kwa mifano, hii sio simba na hakuna simba inakaaga baharini na hakunaga simba iko na mabawa. Kwa hivyo hii sio simba, ni ujumbe wa Mungu ametumia mifano. Mnyama wa pili kama dubu, mnyama wa tatu kama chui, ako na vichwa vinne na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama wa nne, Danieli anasema nikaona mnyama wa kutisha ambaye ana meno ya chuma makubwa, ambaye anakula na kukanyaga mabaki kwa miguu yake. Na nilipomwangalia mnyama huyo, anasema alikuwa na pembe 10. Na nilipoangalia pembe zake, pembe tatu ziling'olewa na ikatokea pembe dogo ambaye iko na mdomo, iko na macho na haina masikio, na inaongea maneno makuu. Sasa hapa ndiyo maneno iko. Na kwa sababu Mungu alitukataza akasema msitumie akili zenu kutafsiri unabii. Unabii mwenyewe ndio unayejitafsiri. Sasa tunauliza hawa wanyama wanawakilisha nini? Danieli 7:17.
Inasema hivi: wanyama hao wakubwa walio wanne
Ehe. Wanyama hao wakubwa walio wanne
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
ni wafalme wanne watakayetokea duniani. Kwa hivyo maji ni dunia, wanyama ni wafalme. Kwa hivyo dunia hii haitatawaliwa na wafalme watano. Dunia hii itatawaliwa na wafalme wangapi? Wanne. Wa kwanza simba, wa pili dubu, wa tatu chui, wa nne mnyama wa kutisha aliye na pembe 10, na baadaye atang'oa pembe tatu na moja itazuka. Sasa tunataka tuulize, huyu mnyama wa nne ni nani na pembe hizi ni nini? Danieli 7:23 hadi 24.
Inasema hivi 7:20, akanena hivi, huyo mnyama wanne atakuwa ni ufalme wanne juu ya dunia.
Inasemaje? Akanena hivi, huyo mnyama wa nne utakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Simama kidogo hapa, naomba sasa tukue kwa darasa ndio nijue kama mnasikiliza. Amesema pale mnyama wa nne ni ufalme wa nne. Sasa hapa maana tulikuwa tushaambiwa hapa falme nne ni gani? Ya kwanza ilikuwa nani? Babeli. Ya pili Medo-Persia. Ya tatu Greek ama Wayunani. Ya nne Rome. Si ndio? Kwa hivyo hapa tukiambiwa mnyama huyu wa nne, kwa jibu ambaye tulipata hapa, huyu mnyama ni nani? Ni Rome. Unaona vile ni rahisi? Sasa hii Rome hapa tuliambiwa iligawanyika mataifa gapi? 10. Si ndio tuliambiwa hapa? Na hapa tukaambiwa kuna pembe 10. Sasa hizi pembe zinasimamia nini? Danieli 7:24.
Inasema hivi katika 7:24, na habari za ile pembe 10 katika ufalme huo,
Ehe. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme wa Roma
wataondoka wafalme 10,
wataondoka wafalme 10,
na mwingine ataondoka baada ya hao,
na mwingine ataondoka baada ya hayo,
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu.
Maliza. Umesikia kule wafalme watatu wameenda? Si umesikia wakati huyu walitokea aling'oa watatu, wakabaki saba. Sasa hawa saba ndio tuko nao saa hii, tunayewaita nani? G7. Sio Biblia na history zinaenda sawa sawa. Sasa hapa ndipo mahali ambapo tumefika mahali tutajua kuhusu Sunday ni nini sasa. Na Ubaya wa Sadi ni nini? Sio siku tu kwenda tunajua vitu tunaenda kuiba, unajua sisi Yesu alivuka tukaenda, si hivyo. Sasa hapa ndipo sasa siri yote itafunuka. Hapa kwa huyu ametokea hapa, huyu ambaye anaitwa Pembe Dogo, ambaye ametokea bado hapa katika Ulaya na akafanya mataifa matatu wang'olewe. Sasa huyu ndiye mdosi wa Ulaya. Na sasa akiwa mdosi wa Ulaya anafanya nini hapa kwenye huu mnyama? Kama tungekuwa na nafasi tukiona wanafunzi wa Yesu wakisulubiwa, wanafunzi wa Yesu wakiuawa, wakilishwa wanyama, kuteswa, ni huyu mnyama anafanya, ni Rome. Wanafunzi wa Yesu wote wamekufia kwa huyu mnyama, ndiye amewaua. Sasa wakati alipoona watu wa Mungu damu yao ni kama mbegu, unapowaua wanaongezeka, basi akatafuta namna nyingine. Sasa katika huyu ufalme mdogo wa Europa, saa hii tunakaita ni kainchi kadogo ambapo kana watu wachache na kanajitegemea, kako na rais wake na ni kainchi kadogo kanaitwa Vatican City. Aka Vatican City usifikirie ni kainchi kadogo kama vile kanafanana, ndiko kanayebeba kiongozi wa dini wa dunia na kiongozi wa falume zote za dunia, akina Uhuru wote kiongozi wao anakuwa hapa. Akisema watangaze corona, watu wanakufa mingi mingi, wanatangaza. Akisema waseme nini nini nini, wanasema. Unaona? Kwa sababu hawawezi kuenda kinyume na yeye. Maana ukienda kinyume na yeye, hata kuletea dawa ya ukimwi, hata kuletea dawa sijui ya malaria, hata kuletea dawa sijui ya nini, na wewe ndio unamtegemea hapa. Tuko pamoja eh? Sasa hapa huyu Biblia Danieli sasa anasema mfalme mwenye atakaa hapa Vatican atafanya nini? Danieli 7:25.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Kwa hivyo huyu atakapokuwa hapa hataongea ya Mungu, atanena maneno kinyume chake aliye juu. Alafu
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Atabadili sheria na majira. Biblia ishasema wakati mtakapoona kataifa haka kametokea, kiongozi atakayekalia hapa hataongea ya Mungu. Kile atafanya ataongea kinyume na Mungu na atabadilisha sheria na atabadilisha majira. Na ndio unaona hata saa hii majira ambayo tunaangalia majira iliyobadilishwa. Unajua kusema siku inaanza saa 6 ya usiku si original. Saa 6 ya usiku ni fake. Mungu anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza. Ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza. Kwa hivyo siku ya Mungu inaanzaga jioni, inaisha jioni. Jua likitua siku imeisha. Jua likitua siku imeisha. Sasa hii siku ya saa 6 ya usiku anakaaga hapa mwenyewe. Na mtu kusema moja ni saba ni hapo. Moja ni moja tu kwa watu wa Mungu. Mbili ni mbili tu kwa watu wa Mungu. Lakini kwa huyu moja ni 7, mbili ni 8, tatu ni 9, nne ni 10, tano ni 11, ni hapa. Na alibadilisha kama vile Mungu alisema atabadilisha majira. Hapa kuna mafundisho mengi, ni vile tuko na haraka asiwezi nikazama sana. Lakini nimekuambia tu kwa mkutasari ya kwamba atabadilisha sheria ya Mungu na atabadilisha majira. Sasa kama atabadilisha sheria ya Mungu, hawezi kubadilisha sheria ya Mungu akiwa bunge. Atabadilisha sheria ya Mungu akiwa kanisa. Kwa hivyo atafungua kanisa na kanisa hilo ndio litatumika kubadilisha sheria ya Mungu. Sasa kama tungechimba sana katika Ufunuo wa Yohana, maana Ufunuo sasa ndio unaona Biblia inaanzia mwanzo inaishia Ufunuo, maana inafunua Biblia yote. Sasa Yohana atatufunulia hii sana. Kwa hivyo Yohana anasema huyu mfalme mahali amekaa, amepewa kiti cha enzi na shetani. Kwa hivyo yeye amewakilisha shetani duniani. Lakini anakaa wapi? Church. Na ndio Paulo anasema katika Wathesalonike wa pili 2:3, anasema huyo mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpigamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ni Mungu.
Inasema hivi Katika 2:3, mtu awe yoyote Asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpengamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Ndio. Twende. Usipo Twende. Safi. Ama hata akionyesha. Unaona, mwenye atakaa hapa anaitwa na Paulo mtu wa kuasi. Ofisi yake ni kanisa ama hekalu tunaweza sema. Na yeye anataka majina ya Mungu, ndiyo anaitwa Baba Mtakatifu. Ni jina la Mungu tu, lakini yeye anaitwa tu akiwa mwanadamu. Kwa hivyo ni Vatican na kiongozi wa Vatican na kanisa la Vatican liko hapo. Sasa ninataka tukuje hapa tupasue barika. Sasa hapa panatuelezea hapa manabii hawapingani. Huyu ni Danieli, huyu ni Yohana. Yohana sasa anatupea habari hizi lakini kwa njia pana. Tupe zaidi, tupe Ufunuo wa Yohana 17:3. Sasa hapa tunapasua barika pap. Hapa sasa ile swali mliuliza nalitoa hapa jibu yake hapa ndio inatokea sasa. Fuatilia hapa unyo unyo sasa.
Inasema hivi: akanichukua katika roho hata jangwani,
Akanichukua katika roho hata jangwani,
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
mwenye kujaa majina ya makufuru,
Yeye ni kazi yake ni kumtukana Mungu, amejaa kazi ya makufuru.
mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kitu cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya washarati wake.
Ndio. Unaona ni muasherati, uchafu wake anaweka kwa kikombe, anapea watu wakunywe. Alafu
Na katika kipaji cha uso wake
na katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
ana jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba.
Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Unaona, huyu mwanamke ni Babeli, huyu mwanamke ni mkahaba, huyu mwanamke ni muasherati, na yeye kazi yake ni uchafu huo wa uasherati wake anaweka kwa kikombe, anapea dunia ikunywe. Uhuru amekunywa, Marekani imekunywa, Tanzania imekunywa, Rwanda imekunywa, hakuna taifa ambaye haijakunywa hii. Dunia mzima anakunywa. Lakini huyu mwanamke amekalia mnyama. Kwa hivyo tunaposoma Biblia inasema huyu ni mnyama wa nne. Hii ni Roman Empire ama tunasema Europa sasa, ambaye inabeba mwanamke. Mwanamke, Biblia inasema ya kwamba Yesu anakuja kufanya harusi na mkewe amejiweka tayari. Mke wa mwana kondoo ni kanisa. Kwa hivyo kanisa linafananishwa na mke. Kwa hivyo hili ni kanisa, si mke, si mwanamke. Kwa hivyo ni kanisa ambalo linabebwa na utawala wa nne. Hili kanisa linaitwa Roman Catholic Church. Na ukitaka kuamini, haya, fungua data. Soma 17:9 Ufunuo. Sasa nataka nikuonyeshe hii ni Roman Catholic Church ambapo dini zote, Uislamu, Budha, Baniani, watu wote wa Sadi, wote huyu ndio mama yao, Waislamu. Sasa wewe mtu wa Sadi anaweza kuona Muislamu anafikiria ati ni mtu mwabari, lakini wakienda kwa mama wanaenda kwa mama, wanakutana wote huko. Mimi nimekuja kwa mama, mimi ni wa Sadi. Mimi nimekuja kwa mama, mimi ni Muislamu. Mimi nimekuja kwa mama, mimi ni Baniani. Mimi nimekuja kwa mama, mimi ni Illuminati. Huyu ndiye ofisi ya kila dini ambayo haifuati Biblia. Huyo ndio mama. Na Biblia inasema mama wa makahaba. Si ndio imesema? Yeye ni mama tu, ako na watoto. Sasa huyu Biblia inasema kama alivyo mama, ukisoma 16:32 Ezekieli, kama 44, kama alivyo mama ndivyo alivyo binti. Kwa hivyo ukijua tabia ya mama utaziona kwa watoto. Kwa hivyo huyu mama tutamjua tabia yake, tuone watoto wake kama wana kadhaa. Soma hiyo.
Ezekieli
Kuna andiko nimekuambia 17:9 Ufunuo.
17:9 inasema hivi, katika 17:9 kitabu ni cha Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana. Alafu brother utatusachia sasa kwa Google sasa.
Biblia inasema hivi, hapo ndipo penye akili zenye hekima, vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo.
Twende. Kumbe hizi vichwa saba ni milima saba mahali huyu mwanamke anakaa. Kwa hivyo Taandika kwa Google City with Seven Hills ndio tujue huyu mwanamke ni nani. City with Seven Hills. City with Seven Hills. Tuambie jibu ni gani?
Seven hills.
Maana Biblia imesema milima saba, mahali amekaa amezungukwa na milima saba. City with Seven Hills.
Cities with the seven hills usually referred to as
Ati?
Rome.
Si unaona Biblia ilikuwa imeshasema kitambo hii ni Rome. Na sasa hii ni kanisa ya Rome. Sasa hii inaitwa Roman Catholic Church. Sasa hapa kwa Catholic Church ndio maneno imejificha. Lakini watu ambao kazi yao tu ni kulala, wakisemaga ati ni kanisani wanaenda, hawasomi, hawafuati, hawachibi kuanzia chini, wanaanzia juu. Kusema oh, unajua sisi tulizaliwa tukakuta hivyo. Sasa kama ulizaliwa ukakuta hivyo, si ungechunguza na hapo na hapo ujue mwanzo ni nini? Sasa hapa maana swali yetu ilikuja kwenye siku ya kuabudu. Sasa tunakuja hapa sasa, hii ni katekisimu hii. Tunaposema katekisimu tunasoma kitabu ambacho kimekubalika na huyu mama, ni chake. Sasa nataka tukisome, tukisasoma tuone kama watu wa Jumapili hawasemagi hivyo. Na sasa kama wanasema hivyo, tunawachallenge saa hii. Kama nyinyi ni watu wa Mungu na mnatumiaga Biblia, hiyo maneno inayosemwa na katekisimu mtutolee kwa Biblia. Kama haiko kwa Biblia, mjue huyo ndio mama yenu, ndiye aliyewaambia hivyo. Nisaidie ukurasa wa 132. Soma kwanza kwa gosi. Ni katekisimu ya nani?
Inasema katekismu ya maswali na majibu inatokana na katekismu ya Kanisa Katoliki.
Ya Ehe. Basi hiyo ni kanisa Katoliki ambaye ndio hii. Sasa ukurasa wa 133. Soma tusikie.
Amri ya tatu.
Amri ya tatu. Ambao kwa Biblia ni ya nne. Lakini kwa sababu wao walitoa amri ya pili wakatoa kabisa. Sasa ile ilikuwa ya tatu ikakuwa ndio ya pili. Ile ilikuwa ya nne ikakuwa ndio ya tatu. Tukienda kwa Biblia hiyo amri ni ya nne, lakini kwao ni ya tatu. Soma.
Iweke kitakatifu siku ya Mungu. Katika Agano la Kale, Mungu alitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu, kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba.
Ndio.
Lakini ilikuwa ni siku maalumu ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu. Katika Agano Jipya, siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, kwa sababu Yesu alifufuka kutoka wafu siku hiyo ya Jumapili.
Basi hayo maneno ni mzuri ambaye yamejaa kwenye vinywa vya watu, za watu ya Jumapili. Sisi tunaenda kanisa Sunday kwa sababu ndio Yesu alifufuka. Sawa. Sasa hayo maneno tumeyapata kwa katekisimu. Tunaomba kwa Biblia sasa. Siku ya Mungu ilibadilishwa ikawa Jumapili ndani ya Biblia. Kama ndani ya Biblia hakuna, jua ya kwamba maneno hayo yako hapa, yako hapa kwa hii kikombe. Maana huu ni usherati. Ametoka nje ya doa, akafanya uasherati, akaweka huo uchafu akatuwekea hapa, anataka tukunywe. Yale anatufundisha kwa Biblia hakuna, ametoa nje. Sasa hayo maneno ameyasema, naomba kwa Biblia. Hata hawa wote wanasikiliza hapa, hawa wako kwa internet, maana hapa kuna watu wengine wasade wabishi. Hata nyinyi mnaongea, mnasikiliza hapo kwa internet, hapo kwenye comment, naomba andiko kwa Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, siku ya Mungu ilibadilishwa ikawa Jumapili. Naomba uanze kutoa hapo Waibrania 4:7. Waibrania 4:7 hata isungumuzie vitu kama hizo.
Kolosai 2:16.
Inasema kama Yoshua hangewapa siku, hangewapa raha, haige neno siku ingine baadaye. Hapo kuna jina Sade hapo. Kwa nini sasa uweke Sade hapo? Ambapo hiyo hata haizungumzii hivyo, lakini watu ambao wanatumia vitabu ya Paulo vibaya wanatumia hiyo kwa ajili ya kujitetea. Sasa kwa sababu kwa Biblia hiyo maneno hakuna, ni maneno ya katika simu peke yake.
Naomba mtu mwenye anapenda ukweli akubaliane na mimi ya kwamba maneno hayo ambaye ametolewa kwenye katekisimu yanapatikana ndani ya kikombe hiki, si ndani ya Biblia. Tunaelewana? Sasa tunakuja tunauliza Sade sasa, kwa sababu ndio sasa tunafurutana, nyinyi ni Wasade na sisi ni Wakristo. Kuna mtu mwingine anaitwa Max Siba ambaye ni muoga kupidukia. Nimejaribu kumtafuta tufanye na yeye debate, anakataa. Kazi yake tu ni kuandika tu kifundisho kikubwa na kutoroka. Unaona? Yeye kazi yake tu ni kusema sabato iliisha, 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 anaandika kitu kubwa, pyu, anaenda. Unamwambia si tufanye mjadala wa kuongea sauti, tutoe sauti watu wafundishe. Anasema tutafanya saa 5, tutafanya saa 6, pyu, utamuona anatoroka. Kwa sababu anajua kile anasema hakina ushahidi. Lakini maandiko anatumia vibaya. Sasa hawa watu wa Sade, maana hawana andiko kwa Biblia, siku ya Sabato ilibadilishwa ikawa Jumapili, wanapata ndani ya katekisimu. Sasa tunakuja tunauliza, mwenye alisababisha Sade iwe ni siku ya ibada alikuwa nani? Niliwaambia history inasema. Unajua historia inafuata kitu vile kilienda inasema, na kuli Waislamu walianza siku fulani fulani, Baniani walianza siku fulani fulani. Sasa tusikilize hapo kuhusu Sade, ukurasa wa 225
Inasema hivi: The Church and the Roman Emperors
inasemaje? The church and the Roman emperors
remained the official residence
remain the official residence of the popes
of the popes until 14th century.
until the 14th century.
Constantine also declared
Constantine also declared
Sunday a public holiday, a day of rest for the service of God.
ndio for us. Mwenye Sade ndiye huyo ambaye alideclare Sade iwe ni siku ya ibada, ndiye huyo, iwe public holiday ndiyo hiyo. Na tena imesema the church and the Roman emperors, kanisa na Roma, kanisa na Roma. Hapa ndipo Sade ilikujia. Kama tungekuwa na masaa ningekufundisha sasa Sade ikija hapa 666 nambari ya mnyama huyu ama chapa ya mnyama huyu ndio hii 66. Sasa watu wa Sade wanaona tu Sade, lakini hawaoni hii na hawaoni hii na hawaoni hii. Na tumesoma hapo kabisa, ushahidi uko wazi hadharani. Biblia inasema Sabato ni lini? Hiyo Biblia ya Kiingereza chukua yenye nilikupea hiyo. Peana hapo wasome wenyewe. Nisomee hiyo Luka 23 23 52 hadi 54. Na ya Gikuyu bado uthome.
Look.
Luka 23 kwa 52 gina 54 ana kana 55. Ha, nasemaje?
He went to Pilate and asked for Jesus today.
Ndio.
Then
Jesus body.
Jesus' body.
Ehe.
Then he took the body down from the cross and wrapped it in a long
Aha. A linen sheet.
linen cloth and laid it in a new tomb that had been carved out of rock.
Ehe. Ehe. Ndio.
This was done late on Friday afternoon, the day of preparation of the Sabbath.
Ehe. Naona Yesu alitolewa kwa msalaba akapelekwa kaburini siku ya maandalio ambaye ni Friday. Hiyo yako inasema aje? Inaita hapo 54 inaita siku hiyo nini? Muthenya wake 2354 baba 54.
52 54.
Eh.
Na mũthenya ũcio warĩ mũthenya wa Iharĩrĩria, naguo mũthenya wa Thabatũ nĩwakirie gũkinya.
Ehe. Bas. Koguo ri Friday ri kuma Friday ni thabatũ. Koguo thabatũ ya Ngai ni Jumamothi. Koguo aya ri magarũrire mũthenya wa Ngai wa thabatũ kuma Jumamothi makirehe Sunday. Gũtirĩ nabii wa Ngai ũĩ Sunday, gũtirĩ mũrutwo wa Jesu ũĩ Sunday. Arutwo a Jesu marĩkia kũragwo rĩ, na kĩũndũ gĩkĩ gĩtagwo kĩa nduma kĩaingĩra rĩ, nĩguo mũthenya wa Sunday warehirwo na wĩtagwo sheria ya mũndũ ama sheria ya Roma. Na wenda kumenya, ukitaka kujua Sunday ni sheria, Maana watu wa Sunday wanasema sisi hatufuati sheria na hawajui wanafuata. Ati sisi tufuati sheria, sisi tuko chini ya neema. Wanafuata sheria lakini si ya Mungu. Kitu ambaye ni sheria hakibadilishwi. Sunday ndio siku ya ibada, ni sheria. Kama si sheria wabadilishe waseme Monday. Ama waseme sasa hatutaenda Sunday, sasa tumegeuka sasa ni Tuesday. Lakini kwa sababu ni sheria ndio unaonaga ni Sunday, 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 Sunday mpaka mwisho. Kwa hivyo Sunday ni sheria lakini ya mtu. Naye Sabato ni sheria ya Jumamosi lakini ya Mungu. Sasa hapa kuna wenye wanafuata ya mtu Sunday na kuna wenye wanafuata ya Mungu. Sasa kwa kweli hata ukitumia akili zako bila mambo mengi, wewe unataka kuniambia hawa wenye sheria ya hii mtu wako salama? Na kwa sababu ni huyu sasa Mungu anasema, anamalizia anasema Ufunuo 18:4, anawaita wote walio hapa, anasema tokeni kwake enyi watu wangu.
Inasema hivi katika 18:4 kitabu ni cha Ufunuo, Biblia inasema hivi: kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu.
Inasemaje? Aha. Ikisemaje? Tokeni kwake enyi watu wangu. Kwa hivyo hawa watu walio ndani ya Sunday ni watu wa Mungu, lakini sauti inawaita watoke kwake. Mwenye ambaye ako hapa ndani haina bahati. Kama hata sikia sauti ya kumuita atoke, inaitwa Babeli imeanguka, okoa nafsi yako. Sasa hii ndiyo Babeli ambayo watu wa Mungu wanaitwa watoke ndani yake. Na hapo ndiyo shida ya Sunday sasa. Sasa kama ningesema Sunday, Biblia inasema Sabato ni Jumamosi, ingekuwa mjadala kubwa. Lakini nimefuata na nikakutolea Sunday mahali ilitoka, nikakuonyesha ni kitu kubwa kuliko vile watu wanafikiria. Kwa hiyo kuna mtu ana swali? Na kama hapo kuna maswali pia utuulizie, uyasome. Maswali sasa, andikeni maswali kwenye internet, na wale nilikuwa nafundisha mwenye yako na swali sasa ulize.
Barikiwa.
Hakuna mwenye wako na maswali. Max Siba ako wapi? Unajua Max Siba anafungua grupu nyingi, sijui wa Kristo na Wasabato. Kwani Wasabato si wa Kristo? Hizo ni mada za ajabu ajabu tu. Haya, swali kama hakuna swali, na tumai pengine una mtu ako na jambo la kusema. Kwa hivyo sasa hii ni nafasi, kama umeelewa, njoo sasa useme ya kwamba mimi sasa kulingana na vile nimeona, nimeelewa hivi na hivi na hivi, ama kuna mahali sijaelewa. Unaona eh? Sasa tunakupea jukwaa. Unasimama hapa, jukwaa ni lako, useme nimeelewa ama kuna mahali sijaelewa ningetaka kuelewa. Eh? Umeelewa? Brother, wewe umeelewa?
Kama ni sawa, ni sawa. Asante, nashukuru.
Naam.
Jambo ambalo linanisumbua na kunitatiza mawazoni, kuna watu ambao wamekuwa wakishiriki katika makanisa na siku ya Jumapili, na kuna mambo ambao wamekuwa wakiyafanya na kuna ishara na miujiza zimekuwa zikiwafuata na kuwaandama. Yadhihirisha ya kwamba je, yani ni Mungu yupi ambao wanamuomba, ambaye pia wanamuomba na anajibu, ama kuna mambo ambayo pengine yanaonekana ambayo wanaomba wanaitana na bado wanafuata siku ile ya Jumapili, lakini sio Jumamosi.
Hiyo ni swali nzuri sana, ambalo swali hilo lilikuwa limejibiwa na Ufunuo 18 mstari wa 4, ya kwamba wakiwa bado kwa Jumapili bado ni watu wa Mungu, bado Mungu anawasikiliza, bado wakimuomba Mungu anawajibu, lakini bado Mungu anasema tokeni kwake enyi watu wangu. Kwa hivyo bado ni wa Mungu, lakini wanaitwa watu. Na ndipo Yesu katika Yohana 10:16 anasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja. Kwa hivyo sauti hii ambayo unaona leo umeisikia ni sauti ambayo inakuita Wewe ukiwa mtu wa Mungu lakini umekuwa mahali ambapo si sawa. Sasa Mungu anakuita ndio uto. Kwa hivyo sasa hatuwezi kusema miujiza yote inayofanywa ni ya Mungu, maana pia shetani na yeye ana miujiza yake, manabii wa uongo wana miujiza yake, lakini kuna watu ambao wana Jumapili ambao wanafuata ukweli, ambao wanaujua kwa uaminifu, lakini hawajajua hii. Sasa Mungu anaendelea kujifunua kwao na watajua na wataelewa na watatoka. Asante.
Okay.
Haya.
Kuna okay, na pengine ikuwe ni swali la mwisho na niulize kwa niaba yangu na mtazamaji ambaye anatazama na kujiuliza.
Naam.
Je, yaashiria watu ambao wanaenda kanisani siku ya Jumapili hawatauona ufalme wa mbinguni kwa sababu hawafuati vile ambavyo inafaa kufanywa kwa kanuni ya kibibilia?
Aha. Swali hilo ni mzuri sana ambalo watu wengi wanaliuliza sana. Hakuna andiko linasema hawataenda, lakini kuna andiko linasema wale ambao wanavunja amri za Mungu hawataurithi ufalme wa Mungu, kama wezi, wauaji, wasinifu. Sasa shetani kazi yake ni kusababisha watu wavunje amri ya Mungu hata kama ni moja. Sasa hii Sabato ni amri ya Mungu. Sasa wale ambao wameifuja, Yesu akija leo hawataingia. Sasa kile ambaye Mungu anafanya ni ya kwamba baada ya kujua watu wake washadanganywa na shetani, ndio anatuma wajumbe, watumishi wake, watangazie watu hapa wako si mahali pako sawa. Kwa hivyo watakapokubali kutoka na kukubali ukweli, wataurithi ufalme wa Mungu. Lakini watakapohubiriwa wakatae, hawatauona ufalme wa Mungu. Na siku ile Mungu atakuja atawaambia tu, mlihubiriwa lakini mlikataa. Mliwadhihaki wajumbe. Ni kama vile Jerusalem. Jerusalem wakati walipotumiwa manabii, badala ya kuwasikiliza waliwadhihaki. Sasa baada ya kuwadhihaki, Mungu bado alisema ya kwamba basi nyinyi nitawaachilia na baadaye mtamuona shetani vile atawanyorosha. Kwa hivyo kitu ambaye iko ni ya kwamba watu wa Jumapili ni watu wa Mungu, wanapenda Mungu, wanajitolea kwa Mungu. Shida ni kwamba waliingizwa katika kitu hiki kinaitwa Jumapili ambao hawajajua sababu yake kubwa. Lakini watu wa Mungu watakapopitia na ujumbe huu na wausikilize, basi itabidi tu kuondoka na kuacha na kuenda kwa Mungu na watapata uzima wa milele. Asante.
Kuna mlalamishi mmoja anaitwa Stephen Njoroge.
Naam. Njoroge.
Anasema ya kwamba hatuabudu siku, tunaabudu Mungu.
Sasa hao ni wale watu ambao wanakuwaga na maneno, si neno. Hata hakuna watu wamewahi kuabudu siku. Watu wa kuabudu siku kwa hii dunia sijui ni akina nani. Kuna watu ambaye wanamwabudu Mungu aliyeweka siku. Unaona eh? Kwa hivyo tunapokuwa tunamwabudu Mungu, tunamtii Mungu aliyetuamrisha. Kwa hivyo tunaposema sabato ya Mungu watu waitii, ni kwa sababu tunataka kumwabudu Mungu wa kweli na hatuwezi taka kumkosea. Sasa Biblia inasema katika Ufunuo 12 mstari wa 8 ya kwamba mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hivyo Sabato ni ya Yesu, na ndio naona shetani haipendi kwa sababu ni ya Yesu. Kwa hivyo hatuabudu siku, hata mimi siwezi nikaabudu siku. Njoroge anaitwa Njoroge. Hata mimi siwezi nikaabudu siku, lakini mimi naweza kuabudu Mungu wa siku hiyo ambaye aliiweka na akaniwekea mimi. Nitakapokuwa nimekataa basi nimemkataa. Kwa hivyo usiabudu siku hata wewe, hata mimi sitaabudu siku, lakini nitaabudu Mungu ambaye aliniwekea siku ya Sabato. Asante. Haya, kuna mwingine? Una swali? Asante. Haya, Paulo omba tumalizie.
Basi
Dakika moja.
Kuna mwingine?
Kuna mmoja tunangojea atume swali lake.
Haya, maswali naona kama itakuwa internet ndio itakuja. Ikuja kukuja.
Kama amechelewa kiasi tunaweza funga.
Haya, omba tumalizie.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Tunasema ni asante, maana ilikupendeza Bwana tuweze kujifunza siri ya mwisho wa dunia, na tumegundua kwamba Bwana, vita ambayo tunapigana ni vita ya kiroho. Kwa hiyo Bwana, tupee fahamu za kuweza kufahamu ukweli na utupee moyo wa kukaa na kusimama na ukweli huo hadi utakapokuja kulichukua kanisa, utupate hali ya kuwa tumengojea na kuwa na matumaini. Bariki ndugu zetu ambao tumejiunga nao leo kwenye studio, bariki mwalimu na sisi wote Bwana, endelea kutubariki, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.